Tatizo mama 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 mazoea. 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 Nimekuzoea, nimekuzoea, mimi nimekuzoea.
Na siwezi kulifanya hilo jambo lenu. Serikali si ipo mama? Mwenyekiti si upo? Mtendaji si upo? Kwa nini msimshtaki huyo jamaa? Wewe si unasoma? Si kuna sheria zake kabisa. Sasa kwa nini unanifuata mimi nikamteke mtu nikikamatwa mimi nani atakuja kunitoa? Wewe utakuja kunitoa Zoa?
Sasa wewe kaka hapo sasa kigumu kiko wapi? Wewe si unamfuata tu ule mkaka, sisi tuna.
Afu wewe na wewe Zoa, wewe Zoa badala zako usiniletee. Kwa hiyo unaniona mimi kaka yako muoni sana, mimi ndo teka teka mtaani hapa nateka watu sana au? Au mimi nina kikosi useme kwamba nina mob labda itanisaidia. Afu wewe Zuu, wewe akili zako wewe kweli una akili mbovu sana. Kwa hiyo umeenda na rafiki yako mmeshauriana huko twende tumfuate kaka yako. Ah, namteka. Eh. Afu acha dharau wewe. Mimi siko hivyo kama unavyonifikiria ujue.
Kwani kaka tu we kaka si umsaidie tu jamaa.
Nimsaidie nini? Ingekuwa hela, tatizo la hela mimi ningemsaidia kwa sababu hela zinatafutwa. Sasa tatizo la kumteka mtu mimi nimsaidie na msaidiaje? Haya wewe msaidie basi, wewe hapo msaidie. Eh? Kwa hiyo umeshakuwa panya au sio?
Basi usimteke wewe tu, tunakuonyesha si mtu mwenyewe tunakuelekeza alivyo, wewe ongea naye. Tu jamaa.
Nimsaidie nini? Ingekuwa hela, tatizo la hela mimi ningemsaidia kwa sababu hela zinatafutwa. Sasa tatizo la kumteka mtu mimi nimsaidie na msaidiaje? Haya wewe msaidie basi, wewe hapo msaidie. Msaidie wewe, si unaweza?
Kwa hiyo kaka huwezi kutusaidia?
Hilo jambo mimi siliwezi, na huyo jamaa hawezi akafanya hivyo kwa sababu wao wenyewe ni mtu mzima, huyo anaelewa. Kama wanaenda shule atalazimisha mtu kumuoa. Wanawake si wapo wengi mtaani. Kwa nini amfuate huyo? Au mmekuja kunichola nini?
Hamna.
Hizo mada sizitaki hizo, usiniletee mada zako hapa magetoni, mimi sielewi kwanza mtaani hapo wenyewe. Wewe mwenyewe kwanza kuna mambo yako yananichanganya yani, si unajua. Alafu tena unaniletea mada nyingine. Oh, hilo jambo mimi siwezi nikalifanya yani. Kama inawezekana nyinyi jichenge tu wewe, sikia, nenda msindikize shoga yako urudi huku ndani. Ndio ufanye usafi. Sawa? Jichengeni kama unajichenga bana wewe, unaniletea stori gani hizo? Dada sikia nikwambie. Wewe hilo jambo mwambie kaka yako alishughulikie. Kama hawezi nitampeleka hata mimi.
Shoga yangu mtu ndo nikusindikize.
Hilo jambo atalishughulikia, lakini sio kuteka mtu. Hizo dharau.
Lakini kaka sio vizuri.
Vizuri nini jichenge. Wewe mwenyewe sasa hivi unanipa stress kibao mtaani, afu dakika za mwisho unakuja kuniambia vitu havieleweki.
Mambo
Ah, poa.
mzima?
Ah, mimi mzima kabisa.
Huonekani
Mimi mbona nipo?
au ulikuwa umesafiri?
Ah, safiri wapi bwana, kusafiri wapi? Mambo magumu mtaani kwenye hapa ndo natoka maskani naingia rodi kwenye kupambana huko.
Leo ni kama Mungu tena kanikutanisha mimi na wewe. Huonekani kabisa, sijui hata ulikuwa wapi, sijui umesafiri, ulikuwa wapi?
Mimi mbona nipo mama, sema wewe labda unaniangaliaga sijui wapi, ila mimi ukija maskani tu. Masaa 24 mimi mbona nipo pale.
Sasa vipi? Yaani ujue nimekutafuta, yaani nakutafuta sana, sema ndo kama hivi, yaani sometimes nakukosa, yaani sijawahi kukupata, nakukosa kila siku.
Mimi hapa. Ah, hamna.
Safiri ulikuwa wapi?
Mimi mbona nipo mama, sema wewe labda unaniangaliaga sijui wapi, ila mimi ukija maskani tu. Masaa 24 mimi mbona nipo pale.
Sasa Zedi,
Naam.
samahani, mimi kuna kitu nilikuwa naomba nikuambie.
Mpaka unataka kunitisha hicho kitu.
Hamna tu, yaani kinanipa ukakasi fulani, lakini naomba bwana unisikilize. Naomba yani nikwambie.
Of course unaweza ukasema.
Wewe shida nini?
Samahani, mimi kuna kitu nilikuwa naomba nikwambie.
Mpaka unataka kunitisha hicho kitu.
Hamna tu, yaani kinanipa ukakasi fulani, lakini naomba bwana unisikilize. Naomba yani nikwambie.
Of course unaweza ukasema.
Maana nimekaa nalo kwa muda mrefu, nakosa muda mpaka kuonana na wewe ili nikuelekeze, nikwambie. Nakosa kabisa.
Sawa, niambie, maana mpaka kukaa mpaka sasa hivi hapa tuko wawili. Maana niko tayari kusikiliza.
Yaani hichi kitu ninachotaka kukwambia ni kama mzigo ambao nimejitwisha kwa muda mrefu sana. Sasa nimechoka, nataka nikutulie kwako ili tusaidie kusukuma wote.
Mzigo gani huo tena?
Je, bwana Zedi, hii swala nikwambie, nahisi kwamba yani nitakuwa tayari nishapumua kwa uhuru. Nitakuwa nishakaa sawa kabisa. Kwa sababu hii ni kama mzigo ambao nimekaa nao kwa muda mrefu, nimeshindwa kabisa kuutua. Sasa leo naamua kuutua. Zedi, mimi nakupenda.
Umesema? Umesema?
Hujanisikia, mimi nakupenda.
Unataka kunifukuzia ng'ong'o hivi?
Kwa nini?
Unanipenda mama na mke wa mtu, mimi kunipenda wapi na
Najua kwamba mimi nimeolewa. Lakini tu nilikuwa naomba unikubalie ombi langu.
Unataka uje uniharibie maisha nini na?
Hili swala nimekaa nalo kwa muda mrefu sana. Nimekosa jinsi hata kukwambia. Nimekukosa kabisa. Sasa leo ni kama bahati nimeonana na wewe.
Hebu subiri, simama hapo hapo. Unajua taarifa zako mimi ninazo, naona tu unavyoongea hapa na kuangalia. Taarifa zako mimi ninazo. Ndio maana nyinyi wanawake inabidi tuishi na nyinyi kwa akili sana.
Taarifa gani hizo?
Taarifa gani hizo? Na maana wewe huna mume?
Shida nini?
Kaka, kifua kinauma.
Yaani kifua kinauma ndio maana unatapika hapo. Hebu niambie shida nini? Unaongea na wewe? Unielewi au? Shida nini? Changamka wewe, vipi wewe? Shida nini? Niambie. Nakuzibua ujue. Wewe usinichukulie mimi mtoto hapo, mimi naelewa. Niambie shida nini? Anza kuongea shida nini?
Kaka, naomba unisamehe, naongea.
Anza kuongea shida nini? Poa, changamka.
Kaka, sasa usinishike hivyo.
Zedi, najua kwamba mimi nina mume wangu. Lakini na wewe nimetokea kukupenda.
Ehe. Kwa hiyo umenipenda afu mke wa mtu. Afu mimi sina hata mke. Naanza kutembea na mke wa mtu. Yule jamaa akinikuta, yule jamaa mwenyewe unamuona jinsi alivyo mume wako mwenyewe kichai. Cheki tolo vile mimi naniangalia hivi.
Yaani mapenzi yetu tunapeleka kwa siri sana, mume wangu hatajua kitu chochote.
Kwa Tanzania hii. Kweli. Nataka nikwambie tu kitu. Mimi nakupenda zaidi kuliko Wewe unavyonijua. Unajua nikwambie kitu. Itafika stage tu wewe mwenyewe unaweza ukafanya vituko huko ukagundulika, au mimi mwenyewe nikafanya vituko wakajua.
Haiwezi kutokea hivyo na kuahidi.
Hapana. Nisikudanganye tu, kusema kweli, mimi mwenyewe natamani kuwa na familia kama wewe ulivyokuwa na familia. Haya, nitakuwa na wewe unavyosema kama hivyo kisirisiri, na mimi natamani kuwa na familia. Napataje familia?
Yaani Zedi ni hivi. Utakuwa na mimi kwenye mahusiano. Pia na wewe kama unahitaji kuwa wewe utaoa tu, lakini tutaendelea kuwa na mimi kwa sababu mimi nakupenda Zedi.
Hapana.
Hapana bwana Zedi. Mimi nilikuwa naomba tu nikubalie hili swala. Kuhusu mume wangu, maswali sisi tutapeleka kwa siri sana. Mtu yeyote yule hataweza kujua kitu chochote kile kinachoendelea baina yangu mimi na wewe.
Umezaliwa Canada?
Hapana.
Si hapa hapa Tanzania. Sasa kwa Tanzania hii hamnaga si.
Yeah.
Fanye unipe hata muda. Mimi niende nikafikirie kitu nachotaka kufanya.
Basi sawa, lakini naomba unifikirie kwa kina sana.
Mwenyewe naona simu inaweka hapa, itakuwa naona simu ya mchongo. Wote tutawasiliana baadaye. Namba yangu nayo au hauna?
Sina, labda naomba nikuandikie.